YASIYOWEZEKANA kwa wanadamu, kwa Mungu wa Eliya yanawezekana. Ni kweli nasema majaribu yanachoma kama moto, na mimi nakwambia dawa ya moto ni moto. Pale kijijini pale kwenu pale waliroga kwamba hayupo wa kufanikiwa. Sasa wewe ndio wa kwanza kufanikisha pale. Hebu ibebe kwanza ardhi ya nyumbani kwenu. Mtumishi, ardhi inaweza kuibebaje? Shika ardhi hapo chini uliposimama, hapo ulipokaa, shika ardhi chini. Ehe. Kwa mkono wa malaika wako, shika, shika, shika. Kwa mkono wa malaika wako mpaka kijijini kwenu, ninakomboa ardhi yako kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna magonjwa yaliyoko pale kwenye ile ardhi, kama kuna laana iliyoko kwenye ile ardhi, kama kuna maneno, kama kuna manuizo yote ya giza yaliyoko kwenye ile ardhi, nasema isipolea kwa jina kuu la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, ninakomboa ardhi kwa damu ya Yesu Kristo. Ardhi ya nyumbani kwako, ardhi ya nyumbani kwenu, ninaachilia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, nitaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Wewe nchi ambaye umeshazoea kula wanadamu, umekula familia ya watu hawa mpaka wanajiona wamebaki wachache, hawavukagi miaka 50, hawavuki miaka 70, hawavuki miaka 100. Kuanzia leo ninakataa kufa kwa jina la Yesu. Maana Biblia inasema sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Haijalishi kuna laana ya magonjwa, leo ninakataa hiyo laana kwa jina la Yesu. Sema ninakataa laana kwa jina la Yesu. Laana yoyote iliyotengenezwa, iliyowekwa, iliyopandwa na mashetani na wachawi na waganga na washirikina, ninaiharibu kwa jina la Yesu. Ninakataa laana kwenye kizazi changu, ninakataa laana kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, ataniokoa mimi na watu wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, maana imeandikwa, uniponye Bwana nami nitaponyeka, uniokoe Bwana nami nitaokoka. Kwa jina la Yesu ninatangaza uponyaji kwenye ardhi yangu, kwenye ardhi zangu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza maendeleo kwenye ardhi zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ubarikiwe. Huyo ndiye Mungu mwenye nguvu na uwezo. Huyo ndiye Baba mwenye nguvu. Anasema atakuagizia malaika wake. Haleluya. Kuna kipindi unajiuliza maswali kwamba kwa nini upo? Kwa nini unaishi? Kwa nini ukufa? Umebeba kitu kikubwa sana wewe. Yaani wewe umebeba jambo kubwa sana. Yaani wewe ni hofu ya wengine. Wewe unaniangalia. Yaani wewe ukifanikiwa, wengi sana wanafanikiwa. Kwa hiyo shetani anajua akikupiga wewe kiongozi, wengine watakuwa hawana chochote. Sema mimi ni kichwa kwa jina la Yesu. Mimi ni wa kwanza kwa jina la Yesu. Mimi ni wa juu na baraka zangu zinatoka juu kwa jina la Yesu. Ninakataa magonjwa, ninakataa kifo, ninakataa mauti za kiroho na za kimwili kwa jina la Yesu. Sitakufa bali nitaishi, sitakufa bali nitaishi. Maisha yangu hayatakufa bali yataishi kwa jina la Yesu. Mimi ni mshindi, nimeshinda. Ndiyo, haleluya. Piga makofi kwa nguvu kwa ajili ya Bwana. Kuna kipindi unajiuliza maswali kwamba wewe ni nani?
Amina.
Unakosa majibu, unaanza kuwaza hivi, kweli sasa nikifa naenda wapi? Unaanza kuwaza mwisho wako ukizeeka utaenda wapi?
Amen.
Hata kesho jisumbukie yenyewe. Nilikuwa naongea kijana wangu huyu humo ndani sasa hivi.
Niko na mbili. Yaani katika maisha yako unajiwekea maono ya muda mrefu. Hebu jiwekee miaka 15. Yaani ndani ya miaka 15 usiwe mtumwa tena. Halo? Miaka 15 nakwambia hata kama ukianza kuweka 100 100 utakuwa umeshapata mtaji. Haleluya. Yaani ninachokimaanisha niki hapa. Nenda ukatafute daftari zuri. Andika maono yako. Maono ya muda mrefu miaka 15. Maono ya kati miaka 7. Maono mafupi miaka 5. Alikuja kufikia 2030. Usilalie tena kile kitanda ulichopewa ulisi. Umenisikia? Yaani 2030 usitembee kwa kuhesabu 1 2 1 2 1. Yaani unako hata kale kakwako hata kama ni kananilii. Halo? Yaani wewe ambaye unataka kufungua biashara kubwa, anza kujiwekea malengo marefu, mafupi. Bwana Yesu asifiwe. Anza kujiwekea maono kwamba mimi nahitaji kuishi kifalme, sitaki kuwa mtumwa. Nitatafuta mtaji. Kwa hiyo nitakwenda kufungua akaunti ambayo nitatoa pesa ndani ya miaka hiyo. Kwa hiyo sababu ukipata shida unaweza ukachukua hiyo nguo yako uliyovaa ukaenda kuuza. Ndio fanye hivyo hela sasa. Yaani unajiwekea akiba hivi, shida inakuja hivi hakuna kutoa hela. Bado umeshakula sasa. Halo? Mbona kuna watu wanapiga pasi ndefu tu. Halo? Jiwekee malengo. Usipojiwekea malengo na kuambia ndani ya miaka 15 utazidi kuwa mtumwa. Wewe kudharau miaka ile mingine watakudharau tena. Jiwekee malengo kwamba ni hivi, mimi nahitaji kuishi vizuri. Ila nikitaka kuishi vizuri lazima niwe na pesa. Pesa nazipataje? Mfano, wewe unasema ndugu zako wanakuchukia. Ni lazima wakuchukie kwa sababu umeshawapiga misalaba ya kutosha. Hata rafiki zako wote wanakuchukia. Wewe mtu unaambia nipe 10,000, nikienda pale nitakuletea. Hapo unakuwa 10,000, ukienda umeenda. Akikupigia simu mwambie subiri subiri kidogo, subiri subiri, nipo kwenye kelele. Wewe hebu jiwekee malengo. Kama una taasisi ya kukopesha, jiwekee malengo. Kama unataka kufungua M-Pesa, masuala ya pesa, masuala ya hela, masuala ya mtandao, anza kujiwekea mapema. Sajili hata laini moja moja kila mwezi. Anza kukusanya kiasi cha pesa. Halo. Hitaji upate ardhi kwenye maisha yako. Wewe mwanaume ambaye huna ardhi, hata watoto wako hawana kwao. Halo. Wewe kama unajijua ni mwanaume afu huna ardhi, watoto wako hawana kwao. Maana kwako wewe ndio kwa watoto wako.
Amina.
Halo. Hapo amina zimepungua.
Amina baba.
Halo. Namaanisha hivi, wewe mwanamke ambaye una nyumba unaitwa mpumbavu. Kwa sababu Biblia inasema mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Halo. Sasa wewe ujue mume wako utambembelezaje? Usishinde na Delila. Alimbembeleza Samsoni mpaka akamtajia siri. Wewe unatakiwa umbembeleze mume wako mpaka akwambie, mama, sijui unajisahau huku. Na ukwambie zipo. Mama, eneo unalipa shilingi ngapi ya kutembelea? So wewe hadi yeye ndo aanze kunyanyua mikono juu. Unachukua wewe tena unampangia kwamba hii baba hivi na hivi na hivi. Kazi ya mwanamume ni kuteka nyara kibibilia. Kazi ya mwanamke ni kumiliki. Halo. Halo. Wamama watateka nyara, wamama watamiliki. Katika maisha yako usikubali kuwa mtumwa. Kataa, kataa wewe utumwa kwenye maisha yako. Kila mmoja nimeona hapa ana nyota yake, na ile nyota yake ni lazima iangaze kwa wakati wake. Mimi ninakwambia wazi kabisa, ikiwa mamajusi wa mashariki waliona nyota ya Bwana Yesu inang'aa, wakajaribu kuiba wakashindwa, wakasema ngoja tuifuate kule kule, tutakwenda kutengeneza kusudi, mfalme atamuua, Hapo nyota itakosa mwenyewe. Wewe ambaye kifo kinakuinda ndio jibu lako hilo. Baadaye wamefika kule, hadi baadaye ya Yesu kufa, wakamsujudia, wakampelekea dhahabu, wakampelekea manemane. Nyota yako ikakuletea hela kwa jina la Yesu. Nyota yako ikakuletea mali kwa jina la Yesu. Mungu akakumbusha watu huko, Mungu akakosesha amani watu huko, wakaja wakakupa ajira, wakaja wakakupa pesa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna maswali unaweza kujiuliza katika maisha na ukakosa majibu kwa sababu umekata tamaa. Unakosa pesa ukiwa kijana, ukizeeka utazipata.
Amen.
Hadi wewe unaishi maisha ya shida ukiwa kijana, ukizeeka Mtu mmoja akasema, mwanamume mlala hoi, mwanamke mlala kuu. Wakija kuamka saa ngapi hapo? Ndoa yangu haina amani. Wewe mwanamume tafuta hela, kusanya kusanya hela. Wewe mke wako atakudharau.
Amen.
Sasa mtu kama anakuomba hela tu ya nini? Unasema nini? Wiki. Unaambia maneno ya kuzimu hayo. Sio maneno ya kuzimu, una hela kumnunulia.
Amen.
Twende kanyoe. Sasa wewe mwanaume ukinyoa na mke wako akinyoa, nani mwanaume nani?
Hapo sasa.
Yaani mke wako amenyoa, mwanaume amenyoa. Hujui kama nywele ni utukufu wa ndoa. Wewe basi. Nywele inahudumiwa wewe mama wewe, nywele inahudumiwa. Wamama mtanisamehe tu. Halo. Kila kitu ninachowaambia, mjali mke wako. Kokote uliko, mjali mke wako. Mwanamke ni chombo kidhaifu, alafu mwanamke ni ua, ame mapambo ya ndani. Endelea kuhudumia nywele zile. Unapenda wanawake wanaovaa vizuri, mhudumie mke wako avae vizuri.
Amina.
Sawa.
Amen.
Mwanamke anaweza akakuchanganyia perfume hata 5 mpaka 10. Chocolate sio chocolate, juice sio juice, maziwa sio maziwa, hadi mtu ananukia vizuri. Halo? Halo? YASIYOWEZEKANA_KWA_WANADAMU_KWA_MUNGU_WA_ELIYA_YANAWEZEKANA. Wewe kuweka nyumba nzuri kijijini kwenu, Mungu akupe pesa kwa jina la Yesu. Mungu akupe pesa kwa jina la Yesu. Akupe hela kwa jina la Yesu. Nasema hivi, kuna malengo yako ya miaka 15, ya miaka 7 na miaka 5. Mungu akupe pesa kwa jina la Yesu. Weka heshima nyumbani, tengeneza heshima nyumbani, kwenye nchi yako wekeza kwa jina la Yesu. Haleluya. Ndio. Malaika ameshakutakasia nyumbani kwenu, nenda ukajenge. Nenda ukajenge. Hayupo kuzuia. Wameshazoea kwamba ukiweka tu msingi mtu anakufa. Mjomba wako alianzisha maisha, alipoonekana tu akamuua. Sasa wewe haufi, nenda ukaweke heshima. Kuna kipindi Mungu anaruhusu watu wengine waguswe, lakini kuna wengine huwa hawaguswi. Biblia inasema amelitumwa kwa wale waliowateka. Haleluya. Kwa maana agusaye ninyi anagusa mboni la jicho la Mungu. Yeyote anayekugusa wewe anamgusa Mungu. Macho ya Bwana ni kama miali ya moto, awatazame adui zako akawateketeze. Maana ni Mungu mwenye kutisha, anayetazama nchi inatetemeka, aigusa milima inatoa moshi. Nakwambia haina haja ya kuogopa. Mungu wa Eliya atakuza uchumi wako siku ya leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Nasoma kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25 na kuendelea. Marko Mtakatifu sura ya 5 kuanzia mstari wa 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12. Ana ametokwa damu muda wa miaka 12, damu inatoka, na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, aligharimiwa vitu vyote, Alivyo navyo kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Jinsi anavyozidi kuombewa, anavyozidi kutibiwa, anavyozidi kufanyiwa madawa, ndivyo hali yake inazidi kuwa mbaya. Haleluya! Aliposikia habari ya Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Kumbe wewe uponyaji wako haupo kwa daktari, haupo kwa mganga kienyeji. Nasema hiyo uponyaji wako upo kwa Mungu, upo kwenye vazi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke akapewa macho ya kuona kwamba mimi nikishika pindo, sio vazi, pindo, nitapona. Leo hii unateseka kwa sababu hujajua ni nini unatakiwa ukitoe kwa Bwana Yesu. Huyu mwanamke alijua mimi nikipata tu vazi la Yesu nikashika pindo nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kale kajamaa kafupi kale kwenye Biblia kale Kazakayo kaliingizia Yesu, sijui ni siku ngapi Biblia haijaandika, lakini kalipomwona Yesu anapita kakapanda kwenye mkuyu. Yesu alipokaona kakasema, leo wokovu umefika nyumbani kwako. Hebu gundua njia za rohoni, namna ya kumwendea Yesu. Mgonjwa mmoja amepoza, wakamfuata Yesu, wakamkuta yaani watu wamejaa, hakuna njia, wakabidi wapande juu ya nyumba, wakatoboa dari, wakamshusha yule mgonjwa miguuni kwa Bwana Yesu. Yesu alipoiona imani yao akamwambia mgonjwa, umesamehewa dhambi yako, jitwike godoro lako uende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chochote cha Bwana Yesu kwako ni uponyaji, kwangu ni uponyaji. Mimi nitakwambia hivi, haina haja ya kukata tamaa, haina haja ya kujikinai, haina haja ya kujiona ufai. Bali Yesu Kristo alipigwa viboko 39 kwa ukombozi wa migongo yetu.